Shiphira. Shiphira.
Ah, Kai. Ah, ni nini wewe?
Ni nini? Ni nini hizi umebeba na unanga ng'ombe?
Si unaona ninaroko.
Mbona unaongea peke yako by the way?
Hizi nitakupelekea buzi.
Kwani hujui unaishi mbuzi gani? Unakuanga na mbuzi kwa plot siku hizi? Unaongea peke yako kwa nini?
Nimeongea?
What is the problem, girlfriend?
Nimeongea? Nimeongea?
Eh?
Nimeongea?
Uh-uh. Uko aje? What's happening?
Ni kama siko sawa.
Eh.
Ni kama hii maisha imeninyorosha hadi nimechanganyikiwa.
Ni nini kamama?
Angalia, sisi kama wana Arsenal tumechapwa. Bwana anakunywa chang'aa analala kwa mtaro na mwende kila siku. Watoto wanakuja kila wiki wananiambia wamefunga shule. Rent, landlord anaongeza rent kila siku. Yeah? School fees ndio hiyo pia imeongezwa. Uniform ndio hiyo pia bado wanataka uniform ingine mpya. Simu ndio hiyo nilirushiwa kwa maji. Eh, musasi ndio huyo mother in law anasema nataka 100,000 ameingia chama. Mama yangu anaitisha 50,000 kila wiki. Eh? Eh, na niko na mimba ingine. Na watoto ni wasaba.
Shiphira, uko na mimba, si ulifikanga menopause?
Ah, menopause ni nani sasa hata ndio niko na nguvu nakwambia ni we. Sasa ndio niko na usinigusie, usinigusie tubo.
Guys, sasa uko na kanti kengine kanakuja.
Usinigusie tubo. Sasa wacha ni kama ninakuwa muda wa simu.
Guy, mimi nimeona tu kwa hivi, eh? Ni kama una perform. Eh? Conference. Ah, my friend, let life not stress you.
Ah, si fane. Si fane.
Maisha isikustress.
Halafu kuna mbaba mwingine bado ananifuatilia. Sasa nashangaa nitamwambia.
Sasa si uchukue huyo akue side piece akusaidiange na mapesa.
Sasa nitamwambiaje niko na mimba na bado yeye anasema anataka tupate watoto wengine na hajui ati niko na watoto saba. Sasa nitamwambiaje?
Guy, Shiphira, unakuanga na watoto saba?
Unajua ni anakona kagari kagani juu unaniambia nimchukue.
Ngoja, ngoja.
Akona kasani sani.
Acha kuruka hiyo story. Wait, ile nini? Ile one bedroom nararanga aje na watoto saba lakini.
Unaona kwa nini
Kwani hujui family planning?
kanisa yetu haikubalishi hiyo? Nikifanya family planning kanisa yetu itaninitanilirwo. Sasa nikianilirwo kanisa niende wapi?
Ai.
Unajua kanisa yetu ni ya maji mingi. Unajua hivyo?
Wewe hapana Shiphira, we kasa hiyo kitu, hakuna mambo ya kanisa, Mungu ataelewa.
He, pastor nakwambia akiesanusa hivi niko na family planning. Family planning hivi amenusa. Na nililo kanisa. Na sina kanisa ingine nasikiaga kama hiyo.
Lakini sasa pia wewe Shiphira, ni makosa gani kubwa, ni kukuwa na family planning ama ni kuleta watoto kwa dunia washindange wamefukuzwa shule kila siku?
And God said, may they fill the earth. Mimi ninahigia kirikaniro cha Mungu. Mimi ninarekanira kirikaniro cha Mungu, kirikaniro cha Mungu kilisema ha ha.
Kirikaniro cha Mungu hiki kinafanya uende ukiokota takataka. Shiphira, Shiphira, ukiendelea hivi utachizi.
Mimi sijaokota.
Na mimi si think ni funny. It is not funny to me.
Nimekuwa nikijiongelesha hii all the time. Nimekuwa like I'm talking to myself like I talk, I talk.
Hiyo ni simu yako ine, oh, simu yako umesema ilianguka kwa maji.
Sina kwa sasa unaona hata wewe umeanza hallucinations. Kwani umefuta bagi? Nakwambia simu ilifutwa kwa maji na unaniambia simu. Umeanza kuhallucinate.
Anyway, girlfriends, unajua juzi ilikuwa birthday yangu, twende nikakukatie keki upelekee watoto.
Hapana.
Niko na keki.
Ah, watoto wangu.
Mungu moja.
Ah, hapana. Wewe waletee tu.
Sawa basi.
Eh.
Sawa, tutaongea.
Sawa. Hajui siri za kuwasha jiko.